Mbona katika masala ya dunia mtu yuko tayari akae kuangalia mechi ya Champions League? Mechi hiyo huanza saa 4, saa 5 kasorobo, ataangalia kipindi cha kwanza dakika 30 na extra yake, dakika 45 extra yake, na kipindi cha pili 45 extra yake. Hawakufungana draw, kuna dakika 30 za nyongeza. Hawakufungana, kuna mikwaju ya penalty, na husinzii hata dakika moja kwa kuangalia ile mechi mpaka uhakikishe ni Real ama ni Paris Saint-Germain ndio imechukua kombe. Kwa Mungu hapa sasa hivi tunaswali, ukizipiga dakika zake ni dakika 10 au 12. Sasa twaenda kuulizwa kwa mfano na Mwenyezi Mungu, wewe mechi, tuko siku ya Kiyama kwa mfano, wewe mechi uliangalia dakika ngapi? Saa 1:30. Swala isha uliswali kwa dakika ngapi? Dakika 10. 1:30 toa 10. Ulikuwa na saa 1 na dakika 20 nzima umewapa wazungu. Kwa nini mimi kunipa dakika 10? Tuna jawabu gani la kumjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nawaomba ndugu zangu, sio mada yangu, ni katika vidokezo tu, lakini naomba ndugu zangu dakika 10, 12 ili tupate kukumbushana akhira. Baada ya kumshukuru Allah na kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, leo nimekuja na mada tuipeni mgongo dunia. Jana nilieleza arrujuu ila Allah, watu kurudi kwa Mungu. Leo nimekuja na mada ya kuipa mgongo dunia, kwa sababu sisi binadamu tunaona kwamba hapa ndiyo tumefika, hapa ndipo mahala pa kuikumbatia, ndiyo mahala pa starehe zetu kumalizia. Lakini tumesahau kwamba tuambiwa wama hadhihi dunya bidari iqamatin, hii dunia siyo nyumba ya kuishi milele. Wama hiya, isipokuwa hii dunia, katariqi, ni kama njia, ila alwatan, ya mtu kuwa yuwapita yuwaelekea mahala fulani. Mshaiona ile barabara ni sehemu ya kuketiwa ile? Kuna mtu anakaa barabarani? Barabara kawaida ni wewe upite na anayekuja apite. Basi hivyo dunia, angalieni kuanzia kwa Nabii Adam, watu wamekufa, wamekufa tena, wakaja wakafa, wamekuja mpaka zama za Mtume Muhammad akafa, maswahaba wamekufa wameondoka, tabi'i tabi'ina wamekufa, tabi'i tabi'i tabi'ina wamekufa, na sisi tutakufa na watakaokuja nyuma watakufa. Sote ni wasafiri, tunaelekea akhera. Na kawaida ya safari huwa yataka zawadi. Wewe safari ndogo tu ya kuelekea hapo Mombasa lazima upate chupa ya maji. Ukifika Kilifi ununue njugu, hapa utoke na biskuti ili zikufae njiani. Safari ya hapa na Mombasa. Je, safari ya miaka na miaka, watu wamezama katika makaburi kuanzia miaka na makarni, wamekula ndani ya makaburi. Je, wewe umepanga zawadi gani ya kuchukua kwenda kukusaidia kesho katika kaburi? Umejitosheleza na swala zako? Saumu yako unaifunga imekutosha? Sadaka zako nyembamba unazotoa zatosha? Unao radhi za wazazi wako? Majirani yako naishi nao vipi? Mlimi wako ni salama kwa Waislamu? Je, utaondoka vipi katika dunia? Wewe hebu fikiria, umeandaa nini ambacho wakiamini kwamba hichi, yani zawadi hii itanitosha, kwa mfano tu, itanitosha kwa miaka 10 kabrini. Mfano tukuzike baada ya miaka 10 ndio kiyama. Sasa una zawadi gani ya hiyo miaka 10 katika kabri ambayo waamini kwamba hii itanitosha kesho katika akhera kabrini mwangu? Tuangalieni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba, hii dunia walikuwa wakionaje? Kwanza Mwenyezi Mungu atuambia wamal hayatu dunya illa la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad. Haya maisha ya dunia illa la'ibun, ni matezo tu. Na kawaida wanaoteza ni watoto, wazee huteza? Watoto ndio wanaocheza. Lakini hii dunia kwa wazee na watoto ni kama mchezo tu, laibu, haina maana. Walahun, na ni matamanio, wazinatun, na ni mapambo, watafakhurun bainakum, na watu kujigamba tu. Sasa angalia mfano kwa dunia haina maana.
Kwenye kiwanja chake, amesimama kwenye ploti yake imara, ateremshe simiti, mawe, jengwe, mafundi anasimamia, hataki mchezo. Nyumba ipigwe palasta ndani nje, aweke tiles, aikamilishe. Siku ile amemaliza kumaliza nyumba, kesho ndio yuhama na mke wake, usiku wake, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asema Imamu Shafi'i, wandhur liman malaka dunya wa ajma'iha, mwangalieni sana mtu ambaye amemiliki dunia, ana senti, ana majumba, ana kila kitu, mtizameni sana. Hal raha minha min ghairi alqutuni walkafani, je, siku ya kufa anaondoka na kitu zaidi isipokuwa ni pamba na kafani peke yake? Ana mamilioni banki, ana pesa katika M-Pesa, ana pesa cash nyumbani katika madro, hazina kazi pesa zake. Ana magari, ana majumba, ana meli, ana mashamba makubwa, ana ploti, ana wake wanne, ana watoto 20, wajukuu 80. Siku ya kuondoka ukipiga total ya mazishi yake hayafiki hata 10,000. Ndio hapo utajua sasa kwamba hii dunia haina mpango. Hii dunia ndio utaijua kwa haina mpango. Mamilioni, mtu milionea anaondoka na 6,000 tu, kaveshwa sanda nyeupe na mafuta kidogo ya manukato ya shilingi 50 ama ya shilingi 100, ametiwa na pamba kwenye pua za bure, watu wanamchukua la ilaha illallah, wakenda kabrini, inna lillahi. Mali yake watoto wanakulia mokoka, wanavutia bangi, wanavuta brown sugar, wanafanya zinaa, wanafanyia kaumuluti, majumba yake yanafanywa ndio klabu kubwa, yeye ametangulia akhera. Sasa mkitaka kuijua dunia haina mpango namna hii. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na masahaba, fabtadaa bi Abi Bakr, akaanza kumuuliza masala Aba Bakr, akamwambia ya Aba Bakr, madha tuhibbu fi dunyaka, we Abu Bakr, hapa duniani wapenda nini? Nachukua mfano kuuliza sisi tulokaa msikitini, anayeuliza masala ni Mtume, na kila mtu kile anachotaka anachokipenda, akimwambia Rasulullah, mimi napenda hichi, hapo hapo atapewa. Je, nafasi hizi ingelikuwa tumepewa mimi na wewe, tayari wewe ushafikiria katika bongo lako wataka nini duniani, wewe tayari. Kuna wengine anasema mimi nataka mke, mimi nataka pesa niwe tajiri, mimi nataka mali. Kila mtu huwezi urongo kwa imani zetu ukamwambia Mtume ati mimi nataka janna kesho siku ya Kiyama, wasema janna nitaitafuta mwenyewe. Lakini sasa hii ni nafasi ya dhahabu, ni fursa, golden chance. Anayeuliza masala ni Mtume. Fabtadaa bi Abi Bakr, akamwambia Aba Bakr, madha tuhibbu fi dunya, wapenda nini? Abu Bakr akamwambia uhibbu minha thalath, uhibbu fiha thalath, napenda katika dunia mambo mangapi? Mambo matatu. La kwanza akamwambia aljulusu baina yadaika, napenda nikae karibu na wewe Mtume, kila mara niwe niko karibu nawe. Wanadharu ilaika, na napenda nikutizame uso wako kila saa. Wa infaqu mali alaika, na nitoe mali yangu sadaka nikupe na wewe Mtume utolee mbele sadaka. Akamwambia wa anta ya Umar, na wewe Umar wapenda nini? Akamwambia uhibbu fiha thalath, napenda katika dunia mambo matatu. Asema al-amru bil ma'rufi wa in kana sirra, niamrishe watu mema hata kama ni kwa siri. Wanahyi anil munkari wa in kana jahra, na niwakataze watu mabaya hata kama ni dhahiri. Wa qawlu lhaq wa in kana murra, na niseme ukweli hata kama mtu atasikia uchungu, nimwambie ukweli. Akamwambia wa anta ya Uthman, na wewe Uthmani sema wapenda nini? Asema uhibbu fiha thalath, na mimi napenda duniani mambo matatu. Asema mimi napenda ifshau salami, nikikutana na ndugu zangu niwapishie salamu, wa it'amu ta'am, na nilishe watu chakula sadaka, wa salatu fil laili wan nasu niyam, na napenda nifanye ibada usiku wa kiza, watu wakiwa wamelala, niwe mimi na Allah peke yake. Akamwambia wa anta ya Ali, wewe Ali, na wewe wapenda nini? Akasema uhibbu fiha thalath, na mimi napenda mambo matatu.
Asema ikramu dhaifi, napenda kuwatukuza wageni, kuwakaribisha wageni. Wasiyamu fi saifi, na kufunga saumu wakati wa jua kali, wakati wa chaka, wakati wanasemaje, wakati wa jua kali, kiangazi, jua kali, hakuna mvua, wakati wa joto, ili saumu yangu inishike vizuri. Asema ikramu dhaifi, napenda kuwatukuza wageni. Wa siyamu fi saifi, na kufunga katika nyakati za jua kali. Wa qatl al-adui bisayf, na kumuua adui kwa upanga wangu. Asa palikuwa na sahaba mwingine amekaa naye akiitwa Aba Dharr Jundub bin Junada, Aba Dharr al-Ghifari, akamwambia wa anta ya Aba Dharr, na wewe Aba Dharr niambie wapenda nini? Madha tuhibbu fi dunyaka ya Aba Dharr? Aba Dharr akamwambia uhibbu fiha thalath, mimi napenda duniani mambo matatu, aljuu walmaradhu walmaut. Mimi napenda ni njaa na niugue ugonjwa, maradhi na kifo. Hivyo ndio vitu vitatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaika mikono kichwani akamwambia, Aba Dharr, wewe una wazimu Aba Dharr? Nani anayetaka njaa? Njaa ni mtihani mkubwa. Wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi waljuu. Njaa ni mtihani mkubwa. Wewe wapenda njaa na maradhi na wanapenda kifo, na tunaambia wala yatamannaunahu abadan, msitamani kufa. Mbona Aba Dharr? Amwambia mimi nina sababu zangu. Mtume asema kwanza, uhibbu aljua liyariqa qalbi, napenda njaa ili nipate kufanya mazoezi wa moyo wangu, niwe na mazoezi ya kuizoea njaa, kwa sababu dunia hii kuna kupata, kuna na kukosa. Akamwambia wa uhibbu almaradha liyaghfira dhambi, na ninapenda ugonjwa ili Mwenyezi Mungu apate kunisamehe madhambi yangu. Kisha sema wa uhibbu almauta lialqa rabbi, na ninapenda kufa, nina hamu ya kuonana na Allah, nataka muhimu ni muone Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa na yakini, ndio maana anataka kumuona Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe bado hatutaki. Hebu anayetaka kufa inue mkono. Subutu. Eti mtu aseme mimi nataka kufa. Anayetaka kufa tayari ashajimakini kwamba mimi nina kitu nimetanguliza. Aba Dharr anasema nina hamu ya kufa nikaonane na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa angalieni, Mtume bado amekaa, akateremka Jibril alayhi salatu wassalam. Jibril akamwambia Mtume, wa ana uhibbu fi dunyakum thalath, na mimi dunia yenu naipenda mambo matatu: iblaghu risala wa adau al-amana wa hubbu al-masakin. Napenda mimi niifikishe amana kwa yule niliambiwa nimpelekee, na niufikishe ujumbe, na nawapenda masakin. Mtume anasema Jibril akapanda akaenda mbinguni, haikufika dakika 5 akashuka. Akishuka akaambia na Mwenyezi Mungu naye anawasalimu katika kila kikao. Mwenyezi Mungu naye anawasalimu, naye anapenda mambo matatu katika dunia. Asema Mwenyezi Mungu anapenda lisanan dhakira wa qalban khashi'a wa jasadan ala albalai sabira. Anaupenda ulimi mwenye kumdhukuru Mwenyezi Mungu sana, na moyo ambao kwamba ukipatikana na misukosuko unasubiri, wa qalban khashi'a, moyo wenye kuogopa, wa jasadan ala albalai sabira, na kiwiliwili ambacho kikipatikana na mtihani chenye kusubiri. Hasa tuangalieni kuanzia kwa Mtume mpaka kwa Jibrili mpaka kufika kwa Mwenyezi Mungu. Nani alitaja hapa kwamba mimi nataka mali? Kuna sahaba alitaja? Kwa akili zako sema pumbavu sana, ningekuweko mimi hapo. Wangapi matajiri wameondoka, wewe ni nani wewe? Hatuna senti mbili na vijumba barabarani, watu hawezi kwa nini? Ule amejenga nyumba ule, kam shufna nyumba, tumeona nyumba ngapi? Watu walikuwa matajiri. Karun, kina Karun walikuwa ni watu matajiri, funguo zao zikibebwa na ngamia 70. Funguo za mali, funguo sio mali, funguo za mali zikibebwa na ngamia 70. Wako wapi? Watu wameondoka. Lau dunia ingelikuwa yachagua watu wabakie, lau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. Kama dunia ni mzuri, watu inataka watu wabakie, watu wazuri, asingekufa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mungu akamwambia innaka mayitun wa innahum mayitun, wewe ni maiti. Ameitwa maiti kabla hajafa Mtume, na roho yake akaambiwa wewe ni maiti mtarajiwa na wao ni maiti watarajiwa. Ndugu zangu katika imani, muda umekwenda, kumradhini ha? Muda umekwenda, si kawaida. Kawaida ni dakika 10 au 12, 15, Lakini inshallah kwa leo tutakoma hapa. Kesho kama mtataka mtaniambia, nitahudhuria inshallah, tumalize hii dunia. Na kama itakuwa mmetosheka kwa siku mbili, basi inshallah mtanitilia dua. Sasa tuje kesho ama ndio tukomee hapa? Naam, sijasikia sauti. Tumswalieni Mtume Muhammad. Sasa tuje kesho ama ndio tukomee hapa? Basi kesho ndio kuna vitu wewe ukikosa utachekwa sana. Tusemeni inshallah. Sitaki kuendelea sababu nataka iwe ni musalsal, vipande vipande, muwe na hamu kwamba jana tumekomea pale, kesho tusikose. Na ukimwona mwenzie mwambie kesho kuna mambo. Tusemeni insha Allah. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum wa jazakumullah.